Mbele ya macho yangu mpaka kikamtoa humu moti mwanangu, manyonyo yani yakawa nje. Kikaanza kusema kinamtoa pembe hapa. Kijamaa kikawa kinaenda kinagusa hapa, kikiwa katika roho sasa. Kinasema huyo hapa ameruka. Tangu lini shetani akamtoa shetani? Tangu lini? Tumia akili ya kawaida. Shetani hawezi kumtoa shetani. Mganga anatumia mapepo. Wali mke wangu amelogwa, amelogwa na nini? Wachawi. Wachawi wamefanyaje? Wamemtupia mapepo. Pepo litamtoaje pepo? Yesu alishasema huo ufalme umefitinika. Jamaa akafanya usanii, hakuna kitu. Mke wangu akazidi kukonda. Nikampeleka Heru Juu, Kasulu Heru Juu. Mganga katupeleka mpaka mtoni huko. Nafupisha, hakuna kitu. Nikaenda kwa mganga mwingine Makele, hakuna kitu. Baadaye nikasikia habari njema ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Nikasikia habari za huyu mwanaume, huyu Yesu aliyekufa msalabani, huyu ambaye alikufa akazikwa, alafu siku ya tatu akafufuka. Nikasikia habari zake, nikasikia kwamba Yesu huyo alimponya jamaa aliyekuwa na kichaa, alikuwa anaishi makaburini. Niliposikia nikaamini, nilipoamini nikaenda, nikamwambia mke wangu, twende mama, twende kwa huyu Yesu, tunasikia na huruma. Mke wangu akaniambia, mimi sina shida baby, nimeshachoka na mizigo. Nikamwambia twende. Tulipoenda baada ya kuokoka, kila siku tulikuwa tunaenda kwenye ibada, tunafanyiwa maombi, tunarudi nyumbani kwenye ibada, tunafanya. Ndani ya mwezi mmoja biashara
Amen.
sasa hivi ni mzuri kinoma, mwanangu aisha nenepa wewe acha. Siku nikirudi huku kwa neema ya Mungu naweza nikaja naye mkaicheki mashine ile.
Amen.
Nigonge nisigonge, niseme nisiseme, Yesu pekee ndiye jawabu la shida yako.
Gonga. Sema. Amen.
Na ninawaambiaga watu, unachotakiwa ni kitu kimoja, wewe mwamini Yesu. Leo watu wanapigwa hela mijini, wanatoa, wanaenda kwa watu wanajiita wachungaji, wanaenda kwa watu wanajiita manabii na mitume. Mimi naomba nikutamkie hivi, yeyote atakaye kuambia kwamba tatizo ulilonalo nataka nikuponye, mimi ni nabii, toa 100,000, toa 200,000, toa 300,000 ili tatizo liondoke. Naomba nikwambie, huyo ni mganga wa kienyeji, alibadili jina, ni mganga wa kienyeji wa kisasa. That ya witch doctor, tunawaita modern witch doctor. Ni waganga wa kienyeji wamebadilisha, wanatumia jina kujiita manabii. Hapana, Biblia imesema, ukisoma Mathayo 8 kuanzia mstari wa 7 inasema mmepewa bure, toeni bure. Tunaombea watu kwa jina la Yesu bure.
Amen.
Jamaa mmoja Kahama, yes, Kahama. Nilikuwa Kahama tena kwa mchungaji yule aliniambia amezaliwa hapa, Mchungaji Kagoma. Nilikuwa kanisani kwake kwenye huduma wakati ule wa Pasaka, FPC Galilaya. Mama mmoja anampigia simu mchungaji Kagoma yule, anamwambia mchungaji Kagoma, nimesikia unahubiri redioni, nimesikia unasema Yesu anaponya bure. Anasema mchungaji, hivi uko wapi? Nielekeze nije. Anasema mimi kuna nabii fulani baadaye aliniambia, nilienda kwake, akaniambia mama, Roho Mtakatifu ananishuhudia una mikosi. Roho Mtakatifu ananishuhudia una mikosi. Sasa ninashuhudiwa na Roho Mtakatifu, walikutolea sadaka wakazika yale mambo mabaya, wakafukia jina lako. Ni kweli, nakubali, waganga wa kienyeji katika ulimwengu wa roho wanaweza wakakufukia mwanangu. Unaposikia nyota, nyota ni kibali kipo. Nyota ni kibali, nyota ni uwezo, ni kibali ambacho mtu anazaliwa nacho kutoka kwa Mungu. Waganga wa kienyeji wanaweza wakafuta, wanakutamkia mabaya. Ni kweli, Mama, wakati wanakuzika walitoa sadaka, na mimi Roho Mtakatifu ananionyesha inatakiwa utoe 300,000 ya ukombozi, kwa sababu Wakristo hawataki kusoma Biblia, hawalielewi neno la Bwana. Mama anachotaka ni uponyaji, akatoa 300,000. Kile kijamaa, mimi nawaita waganga wa kienyeji wa kisasa, waganga wa kienyeji, the modern witch doctor. Wameona aibu kusema ni waganga wa kienyeji, wamejibatiza majina. Hatukatai, mitume wapo, manabii wapo, wachungaji wapo kabisa, ni huduma za Biblia ziko, wapo. Utawatambua kwa matendo yao. Haleluya! Lakini leo injili imeingiliwa na tuko nyakati za mwisho. Yesu alisema. Baadaye kile kijamaa kikasema, sasa mama, nimekuombea baada ya kutoa 300,000, Roho Mtakatifu sasa ameniambia jambo lingine. Nimefuta laana kutoka kwa baba yako. Kule kwa baba yako ndio waliunganisha jina, kumbe sasa na upande wa mama yako kuna vitu walichukua. Ongeza 200,000. Huyo ni mtumishi wa Mungu huyo. Huyo si mnyongaji. Wewe mtu ana shida, mtu ana magonjwa, bado unamtaka 500,000. Unamtaka bei kuliko hata Bugando, kuliko hata hospitali Mlimani hapo kwenu, hapo Kibondo. Mama akatoa. Alipotoa hakuna chochote. Ndipo akasikia mtumishi wa Mungu Kagoma anasema, hapana, iko damu ya Yesu inarudisha nyota, iko damu ya Yesu inamleta mtu bure. Tumepewa bure, tunatoa bure. Tunapotoa sadaka, watu wa Mungu, hatununui baraka kutoka kwa Mungu, hatumuhongi Mungu. Sadaka ni upendo wa mwanadamu. Unapotoa sadaka kwa moyo wa upendo, Mungu anaangalia kwamba umempenda kwa matendo. Basi ni shukurani zetu kwa Bwana. Simama juu.